Niĩ na mũtumia wakwa na Paũlũ tondũ nĩ aranũga akanjia nĩ mũrata wakwa na niĩ ngongerera witũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrata wa Pastor Paul, nĩ njũĩ nĩ mũrata wa mũtumia wakwa na nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa. Na tulikuwa tumezungumzana pamoja na wao ya kwamba watafika. Ilikuwa makusudi yetu ya kwamba watafika mapema kidogo, lakini sinaona ni wachungaji ile watu wanayatungateni wako na makanisa ambao ilikuwa inawangojea siku ya leo kwa sababu ya shughuli zile ama za hapa na pale, na walikuwa wanatoka mbali kidogo, ndiposa wamefika saa zile ambazo wamefika. Ningependa kutochukua muda mwingi kuliko pale, nipate nafasi nzuri ya kuwapea na nafasi wafike, tujuane na wao. Mimi nishakutana na kiwango at least more than 50% ya wao tumekutana katika huduma. Kwa hivyo mimi si mgeni sana kwao, lakini nitawapea nafasi ile, maana wamefika na wamefika kwa sababu ya kusudi. Na nitoa shukrani nyingi kwa sababu mmejipanga na mmejipangia kanisa. Ni asante Baba Askofu sababu mmesupport vijana wetu wana maono mazuri, na inyuĩ nĩ njũĩ mwakinyire kũu tene, ithuĩ nĩ ithuĩ tũroka rĩu Makomi Bishop Makomi, sisi ndio tunakuja. Najua ya kwamba nyinyi mlifika pale pale mbele, lakini tunawafuata tu. Haleluya. Tunawafuata. Si yule kijana kiongozi amenena wazi ya makusudi yake, na tunawaenzi vijana wetu. Kwa hivyo sitapita mahala pale, sitapitisha hapo kama sitatumia muda mwingine. Ningependa kualika wageni wetu. Tuna mama wetu Reverend Wainaina, ni mke na wa Bishop Wainaina na ni mama yetu. Ningependa nimtwike hili jukumu ili atuelekeze kwa yote ambayo yamefanya ufike, yale ambayo yamewafanya mfike. Mimi pamoja na mchungaji Paul. By the way, Pastor Paul nilikuwa nimemtuma pahali, hata nilikuwa ni Pastor Paul nilikuwa nimenong'onezea Pastor Wainaina, Reverend Wainaina na Bishop Wainaina, sababu alitarajia kwamba tutakuwa pamoja kama vile ambavyo tulikuwa tumepangana. Kwa hivyo nishawahi kunong'onezea, nimejua ya kwamba tigoka kwa mchele, kuna pahali ambapo nilikuwa nimekutuma. Maguta ma Bishop tutingemakaribisha tuikaire. Tunajua hiyo. Kwa hivyo ningependa tumkaribishe mama yetu Reverend Wainaina ili apate nafasi nzuri ya ku Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Naomba mketi.
Asante sana.
Bwana asifiwe. Nitatumia muda wenu mchache zaidi. Kwa majina naitwa Jacqueline Muthoni Wainaina, upande wa kanisa niko Reverend. Nashukuru Mungu kwa kuwa yeye ndiye amenifanyia hiyo yote, kwa sababu kama ni mwanadamu haingewezekana, lakini kwa sababu ya huyu Mungu ambaye nampenda ndio maana niko hapa. Sababu yetu kubwa kuja mahali hapa ni hawa watumishi ambaye wanawatumikia, wamekuwa marafiki na watu ambaye walitupea soda yao tukalilia wakati tulikuwa tunahitaji mtu ambaye anaweza kuwa karibu sana na sisi. Bwana asifiwe. Nasi kama familia ya Wainainas tukaona ni vyema hata sisi tutupe muda wetu tuje mahali hapa tuambie tu asante kwa kile walitufanyia. Wewe nikikuelezea uwezi, unaona mimi kweli ni mchungaji, lakini nilihitaji mtu wa kuniambia neno moja ndio hiyo safari yangu iwe rahisi na niweze kufika pande ile ingine nilikuwa natarajia kufika. Bwana asifiwe. Na watu walijitolea from day one mpaka day ya mwisho kuwa pamoja nasi. Ndio maana tunanyenyekea zaidi tukiwaambia tunashukuru. Tuko na timu kubwa, lakini hakuna mtu mgeni mahali hapa, wote ni watoto wa Wainaina. Mimi ni mzazi, ambaye amebarikiwa na watoto wengi zaidi. Sijui unless mimi niko karibu kufikia Serai, juu yeye akiwa ameambiwa watu watakuwa wengi kama nyota. Nami mahali naelekea naona niko karibu kufikia Serai. Ningeomba watoto wangu wote wasimame na kuomba tu kwa sababu ya masaa na tumechelewa, useme tu jina na wote, kwa sababu wote wanatumika chini ya Bishop Wainaina. Kwa hivyo na kuomba wamejua na sisi na Bwana hawajafikiwa. Naomba watoto peke yake ndio nimeomba wasimame. Naomba tu useme jina. Sisi sote tumetoka kanisa la Emmanuel Worldwide Ministry pale Gitaru. Naomba tu mtii kabisa kuliko siku hizo zingine. Wacha tuanze na huyu ndiye mkubwa, hata kama kuna mkubwa wake lakini hakuweza kufika kwa sababu hayuko hata Kenya, ndio maana yuko mahali hapa.
Praise God, Church. Amen. Praise again. Kwa majina naitwa Lucy Wambui Leseti and I'm the second one.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nifanyie nini? Pastor Kamau Wainaina, and I have my beautiful wonderful wife here. We usually serve together with our family. Hallelujah. Baba yetu ametufundisha kupenda mke. Hallelujah. Nao wanatutii, wanatuheshimisha kwenye madhabahu. Na hudumu katika uimbaji, nawapenda sana.
Wambui Kamau.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Joseph Kariuki Wainaina ama Baba Wainaina, ndo Wainaina nina Junior na niko na mke wangu hapa Dada Swazi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Shiko Kariuki. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Nyambura Wainaina. Yes. Praise God. Praise God again. Kwa majina ni Maureen Wainaina.
Bwana asifiwe. Pastor Tony Paulo Wainaina.
Praise God. My name is John Kariuki.
Asifiwe Bwana. Pastor Daniel Mboro Wainaina.
Praise God. Kwa majina ni Pastor James Gacheri.
Bwana asifiwe. Mofasi ya Lawrence Kinyanjui Wainaina. Na mke wangu hapa.
Praise God, Church. Amen.
Lilian Kimani.
Praise God.
Amen.
Pastor Raphael Kagonya Shege.
Bwana asifiwe. Amen. Pastor Jane Wainaina. Huyu ni brother yangu. Nashukuru Mungu. Nikisema hivyo mimi ndio najua sababu. Salimia watu tuanze.
Bwana asifiwe. Anthony Ndwiga.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa kuwa mmetii. Niko na bwana zangu hapa, naomba tu wasalimiane. Hey, na muigoka watoto Eliasa kuja kwa ni wake ndogo mothe.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Mbugua na Yesu ni mwokozi wangu. Bishop Wainaina ni ndugu yangu. Na hao wote walikuwa hapa ni watoto wangu. Praise God.
Praise God.
Praise God. Wainaina Makori. Praise God. Wainaina Makori.
Nawasalimia katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ninafurahia kuwa katika makao haya kwa maana sio mageni kwangu sana.
Lakini sikuja kwa sababu hiyo. Bwana asifiwe. Lakini ninao neno nitawaambia, kwa maana ninawapenda sana, ninawaombea sana na hata kuwa mahala hapa ninapendezwa sana na kuona jinsi maendeleo imekuwa. Heko na pongezi kwenu. Mungu awabariki sana, na hiyo bidii na juhudi izidi, na mtafikia makubwa, na hakika mtafikia matamanio yenu katika jina la Yesu. Neno ambalo nitawaambia ni ya kwamba ikiwa mtapata kufaulu, nao neno nitawaambia, nitalisoma, sitalielezea kwa maana sio wakati huo. Liko katika Wakolosai sura ya 3 aya yake ya 16, yasema ya kwamba neno la Kristo na liwe kwa wingi mioyoni mwenu na kwa hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Bwana wenu kwa shukrani mioyoni mwenu. Mungu awabariki na watende mema, na kwa neno lolote mfanyalo, kwa neno, kwa tendo, mlitende kwa jina la Kristo Yesu, mkishukuru Bwana katika Baba Mungu. Mungu awabariki na watende mema. Siku ya kuongea itafika.
Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe. Na tondũ twetwo ndagĩka nini biũ, naomba tusimame tukaribishe mtumishi wa Mungu anene maneno machache zaidi. Karibu mtumishi wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kwa sababu ya kukaa nchi ya Tanzania sana nitumie lugha ya Kiswahili, si ni vyema? Kwa wale wanaijua lugha hiyo, si ni nzuri? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina zangu naitwa Bishop Wainaina wa Thiaka, lakini lugha hizi zote mbili tutatumia na mke wangu. Hatusikii ikiwa faraja sana tukitumia lugha moja. My vision ni kuhubiri na kuwa mhubiri wa mataifa, sio wa kanisa langu. Praise the Lord.
Amen.
Naomba tuketi. Hapa
Haha tũrĩ,
tuko kwa sababu ya rafiki,
twĩ haha nĩ ũndũ wa mũrata,
na kuwa na rafiki
gũkorwo na mũrata
sio jambo la mchezo.
ti ũndũ wa gwĩkĩrwo ithako.
Niko na rafiki yangu
Ena mũrata wake
ambaye anaitwa Wambugu.
ambaye anaitwa Reverend Wambugu.
Ndimumenyete nĩ tondũ wa wega,
Sijamjua kwa sababu ya uzuri,
no nĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ
lakini kuna jambo moja najua,
atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega wa Ngai.
mambo yote yatendeka kwa wema wa Mungu.
Ndĩna mũrata wakwa ũgwĩtwo Pastor Paul.
Ena mũrata ũngĩ ũgwĩtwo Pastor Paul,
Ona Paul ndiamũmenyire nĩ ũndũ wa wega,
hata yeye hakumjua kwa mambo mazuri,
ndamamenyire andũ aya mbere ĩyo ndiamoĩ,
aliwajua hao watu wakati wa zamani hakuwa wanawajua,
mbere ĩyo ndiamoĩ, no ndĩ mũciarĩrwo wa Kijabe.
lakini yeye ni mzaliwa wa hapa Kijabe.
No
Ndaumire Kijabe mĩaka ya 70s na kũu ũguo,
Lakini yeye alitoka Kijabe miaka ya 70.
na ngoretwo thĩinĩ wa Nairobi mũno.
Miaka mingi yake ametumika pande za Nairobi.
No nĩ ndĩ ariũ a maitũ,
Lakini ako na wazaliwa ambao wamezaliwa pamoja,
Mr. Samuel Mbugua
brother yake Mbugua
kana ithe wa Nyambura,
ama baba yake Nyambura
kana ithe wa Nyambura nĩ wa nĩ gatatũ kana nĩ kerĩ?
ama baba Nyambura. Yeye ndio watatu kutoka kwa Wainaina,
Nĩ wa gatatũ, nĩ wa gatatũ kuma harĩ niĩ.
ni watatu kutoka kwa Wainaina.
Karati. Twamenyanire na ahunjia aya
Walijuana na hao wahubiri
nĩ ũndũ wa gĩkuũ
wakati wa kifo
kĩa Wanjirũ wa mũrũ wa maitũ,
wa mtoto wa brother yake,
na twamenyana nao nĩ ũndũ wa gĩkuũ rĩ,
na wakati walijuana nao kwa sababu ya kifo,
handũ ha tũmenyane na mathikane na mathiĩ na mainũke rĩ,
hao warafiki zetu badala wasikane na waende zao.
ithuĩ na mũtumia wakwa after gĩkuũ
After wakati tulikufiwa mimi na bwana yangu,
tukĩrwara mũrimũ wa corona.
tukawa na shida ya COVID. Wakati wa COVID
Niĩ na mũtumia wakwa ithuerĩ,
tukawa wagonjwa sisi wote.
na nyũmba itũ nĩ nene mũno na nyũmba yakwa ikaraga andũ aingĩ mũno.
Nyumba yake ni kubwa na inakaa watu wengi.
Na mũthenya ũcio corona yatangathirwo nĩguo Wainaina Junior gaka gaciarirwo,
Wakati kulikuwa kuna fungwa kwa sababu ya kafyu, ndio Wainaina alizaliwa.
na gatiarĩ kauma harĩa ndĩ
Na hajawahi toka mahali kuka yake alipo.
ona rĩrĩa twerirwo tũikaraga upstairs kũrĩa Gĩtengera.
Hata kama tulikuwa tunakaa Kitengela mahali upstairs,
Kana kau ndagĩtarĩ ndahotire gũkagiria gakome harĩa ndĩ.
daktari hakukazuia kalale karibu na kuka yake.
Nĩ meciria ndĩciragia.
Lakini yeye kuna mafikiri anafikiria.
Hĩndĩ ĩyo Pastor Paul na Pastor Wambugu nĩ mathiaga mission yarĩ kũrĩa Gĩthumo,
Wao walikuwa na mission, walikuwa wanaenda huko Kisumu.
na nĩ manyandĩkĩire ndũmĩrĩri
Walimwandikia SMS
arata a gũtũngana mathiko-inĩ
marafiki wa kukutana kwenye mazishi.
nĩ mahotire ngoro yakwa,
Uzuri wao ulizidi katika roho yake.
makĩnjĩra Bishop Wainaina,
Wakamwambia mtumishi wa Mungu,
message ĩyo ndirĩ ndatharia Pastor Paul,
hiyo message hajawahi ondoa katika simu yake.
twĩ nawe
Wako pamoja na yeye
na nĩ tũrũgamĩte nawe na nyũmba yaku, na nĩ tũĩ Ngai nĩegwĩka ũndũ.
na tumesimama na wewe na nyumba yako, na wanajua Mungu atafanya jambo.
Amen.
Amen.
Kwa njĩra nguhĩ, twarwarire ithuerĩ na mũtumia wakwa,
Kwa njia fupi, tuligonjeka tukiwa wawili,
no tũtiarĩ na mũrimũ ũmwe.
lakini COVID ilikuwa tofauti, hatukuwa
COVID ndĩkoragwo ĩ mũrimũ ũmwe,
COVID haiko peke yake,
na twarĩ agirie ithuerĩ kũhũthĩra kĩndũ kĩmwe.
tulikuwa tumezuiwa hata kulala pamoja.
Nawe akomaga harĩa,
Mimi nilikuwa nalala pande ile.
ona tondũ mwatoyagĩra mũti ũrĩa twakaga. Mwathani arogoca.
Amen.
Nyũmba yakwa upstairs, nyũmba ya Gĩtengera nĩ nene, ĩna buti 20 kũu thĩiniĩ no mũthake, na mũtumia wakwa akomaga kona ĩrĩa,
Mimi nilikuwa nalala pande hii
na niĩ ngakoma kona ĩrĩa.
na yeye analala pande ile ingine.
Na nĩ ndĩrakorire
Na alikuta
ti andũ erĩ magakorwo me hamwe no ũmwe nĩ agathiĩ, na gũtirĩ ũgathiĩ na mũta.
hiyo ni maandiko. Hiyo ni maandiko inasema hivyo, mtakuwa wawili, mmoja aende na mwingine hapana.
Twarwarire ithuerĩ no tũtiarĩ na mũrimũ ũmwe.
Tuligonjeka wawili, lakini ilikuwa ugonjwa tofauti, lakini yote ilikuwa COVID. Mimi nikawa kwa mashini, yeye hakuingia kwa mashini.
We nĩekĩrirwo macini-inĩ,
Lakini namshukuru Mungu.
no niĩ ndiekĩrirwo macini-inĩ.
Amen.
Ahũthagĩra
Acha nazo juu nikikumbuka hiyo naona tu Mungu ananipenda.
macini, na tũkĩgũra macini ikĩigwo nyũmba, ona ũmũthĩ ci nyũmba.
Na tukigura mĩtũngi, kamũtũngi atua kuma kuagĩrwo kamũtũngi tũgathiĩ na ũkĩmũruta nĩgetha athiĩ thibitarĩ, ndũngĩamũtwarire, hungempeleka kama hana hiyo kamtungi. Pale kwa nyumba tuna mashini ventilator ya kutumia stima, lakini pale ya kutoka lazima awekwe kale kamtungi na awe ana kitu ya kumsaidia kupumua.
Singeenda mahali bila ile mtungi.
Tunamtoa, tunaenda na yeye. Akienda choo, mimi ni mgonjwa, lakini namsaidia kubeba kale kamtungi, tufuatane yeye aende choo akiwa bado. Hawa wapendwa walisimama na sisi.
Arata aya aitũ nĩ marũgamire na ithuĩ.
Kitu ya pili, wamesimama na nyumba ya my brother.
Ũndũ wa kerĩ nĩ marũgamĩte na nyũmba ya ithe wa Nyambura.
Kitu ya tatu, na imeniweza.
Ũndũ wa gatatũ na nĩ ũhotete ngoro yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila wakati pale kwetu kukiwa na jambo na wakutana,
Ũndũ wothe ũngĩkĩka kwa ithe wa Nyambura nĩ tũmakoraga.
jambo hilo nikaiona ni zaidi ya kanisa,
Ũndũ ũcio ngĩona nĩ ũkĩrĩte nginya kanitha-inĩ.
kwa sababu sio ati kwa sababu ya Baba Nyambura ni wa kanisa la Full Gospel.
Ũcio ti gũkorwo atĩ ithe wa Nyambura nĩ wa Full Gospel.
Nikaona kuna kitu.
Tukiona kwĩna ũndũ ũngĩ, behold,
Tukakufiwa,
juzi tũrakuĩrwo,
kijana yangu akakufiwa na mke wake,
kijana mwana wakwa arakuĩrwo nĩ mũtumia wake,
na rĩrĩa akuĩrĩirwo rĩ,
na wakati alikufiwa,
nĩ ũndũ wa kũmonaga me maũndũ-inĩ maitũ, niĩ ndatuire nĩ aitũ,
na kwa sababu ya kuonanga kwa kila jambo yetu tukafikiria hao ni wetu.
magĩtuĩka mena
Walikuwa na mkutano Naivasha.
mũcemanio Naivasha conference. Ngĩmera nĩ ma mwĩna mũcemanio,
Akamwambia hakika mna mkutano Naivasha,
no nĩ mũrĩ part thĩinĩ wakwa,
lakini nyinyi mna sehemu ndani yetu,
na nĩ mũkoretwo mwĩ part ya family itũ.
na nyinyi wenyewe nyinyi ni familia yetu.
Tiga muma no ndũrĩ
Isipokuwa mlikuwa na jambo,
mũkwagĩrĩire, tondũ mũndũ ndethikaga ona ndĩ bishop rĩ, na ndithika mũtumia wa mũriũ wakwa rĩ,
kwa sababu mtu hawezi jifanyia na hawezi fanya hiyo kazi yake kwa sababu ati ni mtoto wake.
inyuĩ nĩ inyuĩ andũ arĩa nguonete magĩrĩire.
Nyinyi ndio niliona mkiwa marafiki wetu wa karibu.
Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa wa kũgegania rĩ,
Amen. Jambo la kustua,
ndiũĩ mekire atĩa, tondũ niĩ ta bishop ngĩbangĩte ũndũ njũke njigue andũ nĩ mamba gũkorwo ũcio nĩ ũhoro mũnene mũno.
yeye ajui walifanya nini, kwa sababu kama kiongozi wa mahali anaongoza akiwa amepanga, huwezi pangua mipango ile amepanga.
No andũ aya erĩ,
Lakini hao watu wawili,
Reverend na Pastor Paul,
Reverend na Pastor Paul,
nĩo mathikire mũirĩtu wakwa ũrĩa wa mũtumia wa Pastor Paul.
hao ndio walikuja kupumzisha mtoto wetu, ule mke wa kijana yake.
Reke ngũhĩie harĩ ũhoro ũyũ rĩ,
Wacha nifupishe mahali ile hadithi iko.
my brother wa baba mũnini arakua,
Kijana wa baba yake mdogo amekufa.
hau nĩho mũrahoteire ngoro yake.
Hapo ndio walifanya roho yake ikawa wapi zaidi.
Ũyũ ti mwana wakwa,
Huyu sio mtoto wa bishop,
ona ti brother rĩu, nĩ kwa baba mũnini.
hata sio brother, ni kwa baba yake mdogo.
Na tondũ no mũhaka ngĩinũke rĩ,
Na kwa sababu yeye lazima aende nyumbani,
ngĩkora tena pastor wa Mbũgũ
akakuta Reverend Wambugu bado ako pale,
ningĩ ekũ,
alikuwa mahali pale,
ngĩkunya mũtumia wakwa,
akaguza mke wake,
ngĩmũria tũranagia kĩnaka ũyũ.
akauliza hao watu tunaulizana nini?
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndĩrenda kũheana kaũira korĩa tũgwani.
Na peana hadithi ya venye tumejuana na hao marafiki zetu.
Ona ũhoro ũcio ũtarĩ mũthiru rĩ,
Hata hiyo habari kama haijaisha kwa kichwa,
mũirĩtu wa my brother tondũ gĩkuũ gĩgĩgĩũka nĩ kwarĩ kũbange ũhiki rĩ,
kwa sababu mtoto wa brother yake kulikuwa kumepangwa harusi,
ningĩ indo ikĩrehwo rĩ,
vitu mahali ikitolewa, amen,
Mwathani arogocwo, ndĩrakora Wambũgũ aikarĩire.
tukapata watoto bado wako mahali pale.
Suluhu alisema hivi, ukinigwara nitakugwara,
Suluhu ule rais wa Tanzania akisema ukinigwara,
ukinipapasa nitakupapasa,
ukinipapasa nitakupapasa,
na ukinigwara nitakugwarurua.
wakunya na nigukunya makeria,
Iwanjĩka wega
naye ukinitenda vizuri,
ndĩthiĩ gũgĩgwĩka wega makĩria.
si nitakutenda vyema zaidi.
Ngoretwo ngĩtangatha kanitha-inĩ gwitũ ngahunjia nginya thaa 5 na ndahunjia nginya thaa 5 na twarĩkia,
Amekuwa akiambia watu wake atakuwa na atahubiri mpaka saa 5,
tondũ gwĩ kanitha ngũcerera.
kwa sababu alikuwa na kanisa ama mahali alikuwa anatembea, na ndio maana tuko hapa.
Ndĩrenda kwaria ciugo nini mũno.
Anataka kuongea maneno machache zaidi.
Nĩndarĩkia ũhoro wa ũrata witũ na Wambũgũ,
Amemaliza habari ya rafiki yake Wambugu na Paul,
na nĩngwĩta bamĩrĩ yakwa thutha wa ũguo,
na ataita familia yake baada ya hiyo.
tondũ mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩte wega githĩ ti wega ũmwĩke wega,
Naye mtulia mmekufanya vizuri, si lazima nawe mfanye vizuri zaidi.
tondũ ndĩna kabũri na kahiũ na nĩngũkũnengera ũkarĩe.
Niko na mbuzi na kisu, ndio uende ukakule.
Mwathani agocwo.
Amen.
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 Niĩ ndigũkĩte kũhunjia gũkũ,
Mimi sikuwa nakuja kuhubiri mahali hapa,
no mũtumia wakwa anjĩra tũtikũinũka tũtarĩtie kiugo,
na mke wake akamwambia watatoka mahali hapa kama wajasema maneno mawili.
no niĩ ũmũthĩ ngwendaga twarie ciugo nini
Lakini siku ya leo nataka tunene maneno mawili kidogo.
iria ũkũbangĩte harĩa ndikwendaga kũhũthĩra. Ngwendaga twarie ũhoro wa ũũmbi wa Ngai hanini,
Nataka tunene habari ya Mungu, uumbaji wa Mungu.
na nĩngũhoya andũ a kanitha ũyũ.
Na naomba watu wa hii kanisa,
Niĩ ndahoete Ngai ahe mũtumia
yeye aliomba Mungu ampe mke.
rĩrĩa nyina wa ciana iria ngũrũ akuire.
Wakati mke huyo mwingine aliondoka, huyu mke wake hawajakaa sana na yeye,
Mũthuri ona tũtikarĩte nake no mĩaka 22 ũrĩa
ni miaka 22 tu.
tũikarangĩte nĩ ũcio.
Ule walikaa ni huyo mwingine.
Mwathani arogocwo.
Amen.
No ndahoya Ngai ahe mũtumia,
Lakini wakati yeye aliomba Mungu ampe mke,
akĩhe mũtumia ũyũ
akampea mke wake, ndio huyo.
tũhunjagia nake,
Tunahubiri na yeye
na tũkũmũhunjĩria ndagĩka 2.
na tunawahubiria dakika 2.
Mũgũtũthikĩrĩria, mũgũtũthikĩrĩria, na tũhunjagia twĩkoraga. Twende kazi.
Bwana asifiwe. Tunaongea habari ya uumbaji wa Mungu.
Turenda kwaria ũhoro wa ũũmbi wa Ngai.
Mungu akaumba mwanaume.
Ngai nĩombire mũndũ wĩtagwo mũndũrũme.
Mungu akiumba,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga igũrũ na thĩ,
yeye alikuwa anasema kuwe na kitu na kunakuwa.
augaga kũgĩe indo na indo ikagĩa.
Lakini wakati wa kuumba mwanadamu,
No rĩrĩa ombaga mũndũ,
mtu aliumba kwa ustaarabu wa Mungu.
ũmenye Ngai ombire mũndũ na njĩra ya ũigĩrĩrĩki.
Nikiangalia mwanaume vile mimi namjua,
Ũmũthĩ tũrahunjia ũhoro wa mũndũrũme, ingĩrora ũrĩa mũndũrũme ombĩtwo, Ngai amũmbire aharĩirie.
aliumba. Tunaongea habari ya mwanaume vile Mungu alivyomuumba,
Nĩ makaga nĩ ũrĩa Ngai amũmbĩte,
na staajabu kwa vile Mungu alivyomuumba,
nĩ makaga nĩ ũrĩa Ngai ombĩte mũndũrũme,
na staajabu kwa vile Mungu amemuumba mwanaume,
nĩ makaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ombĩte mũndũrũme,
na staajabu kwa vile Mungu amemuumba mwanaume,
nĩ makaga na ngagega nĩ ũrĩa Ngai ombĩte mũndũrũme,
na staajabu na kuwa nashangaa zaidi,
na nĩ makaga mũno makĩria,
na anashangaa zaidi, na anashangaa zaidi, na anashangaa zaidi, kwa sababu mume ameumbwa kwa njia ya ustaarabu.
na ngamaka mũno, na ngamaka mũno, nĩ tondũ mũndũ mũrũme nĩ ombĩtwo na ũigĩrĩrĩki, na nĩ kĩrĩkanĩro tũrahutia, nĩ ombĩtwo na ũigĩrĩrĩki wa igũrũ mũno.
Wakati Mungu alikuwa anamuumba,
Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombaga mũndũrũme,
mimi naangalia kama alichukua matope ya mahali wewe umetoka.
niĩ ndĩrarora ngona nĩethire ndoro ombe kuma harĩa akũrutire.
Wale wanajua zamani tulikuwa tunaenda kwa mto kutafuta hiyo clay.
Nĩ mũrakana nĩ twathire gwetha ndoro nĩgetha tũmbe indo,
Na hiyo ndio Mungu aliumba mwanaume.
noguo nĩguo Ngai ethire ndoro akĩũmba mũndũ mũrũme.
Lakini mwanaume ni kitu ya ajabu
No mũndũrũme nĩ kĩũmbe kĩa magegania.
Lakini wewe ukimvalue,
No ũngĩbario mũndũrũme,
mwanaume ni kitu cha maana ukiwa naye.
mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩa magegania wĩ nakĩo. Atumia mũtiuge ngemi.
Lakini kama wewe umebarikiwa kukaa na huyo mtu,
No ũngĩkorwo wĩ mũrathime gũtũrania na mũndũrũme ũyũ,
unashangaa kwa vile yeye alivyo.
no ũmakage nĩ ũrĩa ahana.
Kwa sababu leo unaweza mwambia hivi na ukute aliondoka huko zamani,
Ũmũthĩ no ũmwĩre ũũ, no ũkore aumĩte ũndũ-inĩ, aumire ũndũ-inĩ ũcio tene, na we nĩ ũkũmwĩrĩte wĩ
na wewe ulimwambia kuna ushuhuda hiyo,
ndwambĩrĩrio.
lakini usijali kwa hiyo unaona akiwa na kasoro ndani yake.
Na ndũkanamakio nĩ ũguo wonaga mũndũrũme atariĩ.
Hebu mguse mwambie wewe ni matope.
Ta mũhutie ũmwĩre we wĩ ndoro theri.
Ndio unaona kukinyesha,
Nĩkĩo wonaga kũngiura
huyo mwanamke anasema tu kidogo ni kitu chochote.
ũmenye mũndũrũme angĩhutio nĩ kaũndũ gothe,
Yeye anapita anakuta amesahau.
nĩatharamĩkaga no gũkorwo nĩ ariganĩirwo.
Bwana asifiwe. Huyo mwanaume amesahau ako na watoto.
Mũndũrũme no ariganĩrwo, no atharũke tondũ wa ndoro na ariganĩrwo nginya nĩ ciana.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa na mwanaume kwa nyumba,
Na wĩna mũndũrũme nyũmba,
wewe mama yako wacha stress.
ta tiga stress,
Jua hii ni matope uko nayo katika nyumba yako.
ta menyaga nĩ gĩtoro wĩnakĩo na no kĩmomoka nĩ hĩndĩ o yothe.
Na wewe kazi yako ni kukaa ukirudisha ile matope ikae,
Na we wĩra waku woetwo mũndũ ũyũ waikaragia ũgĩcokagia gĩtoro gĩkĩ
ndio uweze kuendelea na hii maisha.
nĩgetha ũhote gũtũũra mũtũrĩre-inĩ.
Kwa sababu ukijipea stress na huyu mtu
Nĩ tondũ ũngĩhe stress na mũndũ ũyũ nĩ ũgũkua rũciũ,
utakufa kesho. Na kesho ukute amesahau na ameweka mtu mwingine kwa nyumba.
na rũciũ ũkore arehete mũndũ ũngĩ
Na ajali kama watu watoto wanalia.
na ndaramaka. Agĩthikĩrĩrie Ngai agĩkĩũmba mũndũ mũrũme
Hebu sikiza. Mungu akamuumba mwanaume
na akĩmũiga mũgũnda wa mwago,
na akamweka katika shamba la Edeni.
no hau nĩarĩkia kũũmba indo ciothe,
Na wakati amemaliza kuumba kila kitu,
na mũndũrũme ũcio ũkĩrigwo maita maingĩ Ngai nĩaharĩirie wega,
na nakurudia mara mingi, Mungu alikuwa na dakika za kuumba mwanaume.
tondũ rĩrĩa ombaga mũndũrũme rĩ,
Wakati alikuwa anaumba huyu mwanaume,
nĩambire kabineti ya igũrũ
alitenda huko juu.
na akiuga indo ici ndĩaugaga nĩ kũgĩe matu,
Hii kitu kingine alikuwa anasema neno moja, na anasema kuwe nchi, nikuwe na kuku, nikuwe na ng'ombe, na kila kitu ilikuwa.
na akauga nĩ kũgĩe thĩ, nĩ kũgĩe ngũkũ, nĩ kũgĩe ng'ombe, na ciothe no kũgĩa ciagĩaga. No hĩndĩ ya kũũmba mũndũ mũrũme rĩ,
Lakini wakati wa kuumba mwanaume
augire reke nyũmbe mũndũ ũhana tani.
alisema wacha niumbe kiumbe kinafanana na mimi.
Akĩũmba mũndũ, agĩcoka akĩmwĩkĩra mĩrukĩ yake.
Akamuumba ule mtu, akamweka pumzi yake.
Haleluya.
Amen. Na akaondokea hiyo choo.
E igũrũ akĩona atĩrĩrĩ,
Na akiwa juu akaona, amen,
haleluya, mũndũrũme ũyũ ndaiganĩrĩte
huyu mwanaume hana furaha hata kidogo, hana furaha hata kidogo.
na ndarĩ na gĩkeno. Agĩkomia mũndũrũme ũrĩa,
Akalalisha yule mwanaume, akamtoa kaubavu kamoja tu, akamuumbia usaidizi.
akĩmũruta kĩ? Akĩmũruta kabaru kamwe, akĩmũmbĩra mũteithia.
Kwa hivyo wewe mwanamke hujaumbwa na matope hata kidogo.
Ũmenye we mũtumia, ndũgacoke gũticwo nĩ ndoro, tondũ we ndũmbĩtwo na ndoro, we ũmbĩtwo na ihĩndĩ rĩa mũthuri wake.
Asifiwe.
Haleluya.
Wewe ni mafupa ya mafupa ya huyu mwanaume,
We wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ ma mũthuri ũcio,
na wewe ndio uko na nguvu ya kumsaidia,
na wĩna hinya wa kũmũteithia,
kwa sababu wewe hujaumbwa na matope.
tondũ we ndũrĩ wa ndoro.
Bwana asifiwe. Na hiyo kazi unaona kama ni ngumu ulipewa na Mungu ya kukupea Bwana.
Na tũmawĩra tuonaga tũritũ, in fact, tareke nguge gũtirĩ mũndũ niĩ ndambũrĩte ta mũtumia.
Mimi natambua mwanaume,
Haleluya. Atumia mwĩkũ, gũtirĩ mũndũ ndambũrĩte ta mũtumia,
mimi natambua mwanamke, kwa sababu
nĩ tondũ rĩrĩ, rĩmwe nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũtumia,
yeye alikuwa anafikiria habari ya mama
especially atumia arĩa atumia matahonokete.
wale wanazaa wajawaokoka.
Niĩ nĩ thũire mũnyui wa njohi,
Yeye anachukia zaidi watu wanakunywa.
niĩ nĩ thũire mũnyui wa thigara,
Yeye
No menye mũtumia ma nĩ ihĩndĩ
Na ujue mke ni fupa.
Mũndũrũme ũcio ainũkaga
Huyo bwana ameenda kwa huyo mama.
na araraga nyũmba ĩyo akĩruta
Na akarara hapo karibu na huyo mke.
korwo nĩ arũme.
Kama ni wao wanaume, angekuwa amechapa makofi. Bwana asifiwe. Na yule wewe ukichelewa dakika moja tu kumaliza duty zako,
Na we ũngĩcererwo hanini kũrĩkia duty ciaku,
huyo bwana atapiga kelele.
one mwana no ekũnegena
Si mimi niko hapa, nikifika kwangu atauliza chai, tusilale.
kangwĩtagia ũguo.
Bwana asifiwe.
Na githĩ ndiaheirwo mũtumia na githĩ ti ũbaru rwakwa na handũ ha Ngai akũmbe na ndoro rĩ, githĩ ndakombire ũrĩ ihĩndĩ, githĩ ndũkĩrĩ strong ndatwainũkania na tuma kũndũ kũmwe rĩ, ndũgwe riko njigĩrĩre magũrũ igũrũ.
Amen. Bwana asifiwe.
Tumia mũtigacoke kũraramĩka.
Wewe mwanamke uache kulalamika, kuwa strong katika nyumba yako. Simamisha hiyo matope yako, watu wote washangae kwa vile unapenda hiyo matope. Kama ukirudisha tu, Mungu anakuja siku moja na utaanza kurudisha hiyo matope. Mungu akubariki.
Amen.
Wewe wanaenda kuolewa na wale wanaoa.
Bishop.
Ukingojea huyo bwana akaanze akifikiria venye wewe unafanya, utakufa kesho. Bwana asifiwe. Wakati kijana yangu alikufiwa, hata sikulia kwa kitu ingine. Nilikuwa nasikia watu wakimwambia usijali, maisha inaendelea. Nashindwa inaendelea na kumekufa na hata hakuna mtu.
Kwani isiendelee?
Nikajua wewe ukiondoka kuna mwingine anarudi hapo. Kwa hiyo kama wewe ndio gari yako iko ndani, wacha ijaze. Bwana asifiwe.
Iyũrage ĩrĩ
Ijaze hiyo na usiwe na stress. Bwana asifiwe. Ukiondoka tu kidogo, Wambugu analeta mwingine. Na sijuaje wanatoka wapi.
na nĩguo tũtikwendaga kũmũhunjĩria, tũkwendaga kũmũhe ciugo cia ũũgĩ.
Kisha Bwana asifiwe.
Ariũkĩrwo ũkamenya no gĩtoro wĩ strong, ũkamũrugĩra na ũkamũrehera maĩ na ndũkamũikanĩrie. Nĩ ndo yarĩ hĩndĩ
Bwana asifiwe. Na kwa sababu ya masaa tunawapenda zaidi
na tondũ wa mahinda nĩ tũmwendete.
na tungependa kuendelea pamoja nanyi.
Sasa ninatuma vijana wangu, wasichana wangu,
Nikiomba mniletee hizo vitu zote ndio.
na kwanza tunaanza na Wambugu na mke wake, tunawapenda sana.
Nikiomba tupewe wimbo kabla watu wakuje.
Yeye ina iyo kwa tute sadaka muraruta rĩngĩ. Mũturutaga nĩkĩ tũtokĩte? Wambugu sadaka na sadaka. Ĩyo ĩ ũndũ-inĩ ĩrĩa ũkũruta thaa ici bishop nĩauga. Ũrutwo sadaka yake. Mũkũrutaga nĩkĩ tũtokĩte? Tũcoke kĩrathimo gĩa gũkũ tũgakĩruta.
Sisi tunaomba kubarikiwa mahali hapa. Hata kama mimi ni reverend na mkubwa wangu ni bishop, tungeomba tu tubarikiwe na nyinyi.
Koguo twenda kũruta sadaka, tũrehe ũgĩ kama tũrute sadaka.
Nikiomba wimbo.
Tũinithio rwĩmbo rwa sadaka. Na ti andũ akwa mekũruta. Eva nĩkĩ ũkire?
Ila damu yake Yesu.
Baba, sina wema wa kutosha, dhambi zangu. Cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Baba, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea
Reverend Wambugu.
Reverend Wambugu,
Kabasha na nĩ kega.
tuko na kabasha na nina imani ni kazuri.
Na mwamũkĩre tu.
Tunaomba mpokee.
Nĩ ũtungata ũrĩa mwana nĩ tũtambũrĩte ũrĩa mwana twĩkĩra, nĩ tũtambũrĩte mahinda manyu marĩa mwanate mũkarũgama na nyũmba ya Thiaka
Ni yule tunatambua matendo yenu, tunatambua masaa yenu ambayo mmetupa, mkasimama na nyumba ya Thiaka
na mũkarũgama na nyũmba ya Wainaina.
na mkasimama na nyumba ya Wainaina's.
Nĩ njũĩ rĩngĩ nĩagũtigaga mũciĩ agoka gwitũ mũciĩ.
Najua amewahi kukuacha na akakuja kulia pamoja nasi. Tunaomba tu mtukubali venye tulivyo,
Twahoya mũtwĩtĩkĩre ũguo tũtariĩ.
tunaomba kukubalika mbele zenu.
Amen.
Amen.
Asante sana, Bishop. We are very much grateful.
Amen.
Tunaomba nyumba ya Paul,
Pastor Paul ndĩmwĩtaga mwanake wakwa,
anamuita kijana yake.
ona rĩrĩa ararĩ thibitarĩ kiuma mũciĩ twagerire na Wambũgũ gwake,
Hata wakati alikuwa mgonjwa tulipitia mahali pale.
na angĩkorwo mũndũ no einge kũrĩa
Kama mtu anaweza funga kura,
kana ate ihinda rĩake ate kũrĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ make akũrĩrĩre we,
kama mtu anaweza tupa wakati wake na sio kwa sababu ya mambo yake, analia kwa sababu yake. Tunaomba kukubalika kwenu,
ndahoya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ inyuĩ
tunaomba kukubalika kwenu,
na kabaca gaka gakwa mũkama.
na tunaomba hii bahasha yetu muikubali.
Ihinda rĩrĩ wĩna mahinda maritũ nĩ ũndũ wa kũrwara,
Wakati uko na mambo magumu kwa sababu ya kuwa mgonjwa,
gacunjĩ kau no gamũteithĩrĩrie.
tunaomba hii fungu ikusaidie.
Indo iria ndaruta gũkũ ndinoka harambĩ.
Na sisi hatukukuja harambee.
Harambĩ nĩ yahĩtũkire ya Wambũgũ na ndiokire.
Harambee ilipita na hatukuweza kufika.
Ndoka nĩ ũndũ wa Wambũgũ kĩũmbe
Tumekuja kwa sababu ya Reverend Wambugu na nyumba yake
na Paulo kĩũmbe,
na Pastor Paul na nyumba yake.
no rĩu ũrata ũrĩa twĩnaguo
Ile urafiki tuko na wao, tunaye nao,
harambĩ ĩrĩa ĩkagĩa no ngoka.
ile harambee itakuwa atakuja.
Na ndakorwo ngakorwo ndĩ rũraya,
Hata kama atakuwa mbali,
ta rĩu tũrokaga na mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ
tulikuwa tunakuja na Shiko,
nĩ aratwarĩte mwana wake rũraya,
alikuwa amepeleka msichana wake shule huko ng'ambo.
nĩ tũrokaga na Dr. Wahome nĩ ũmũĩ ira nĩguo marahaicire ndege na marathiĩ Ethiopia
Tulikuwa tunakuja na Waome, saa hii ako Ethiopia kwa sababu tu ya kazi.
koguo rĩ, no ndauga atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ Wambũgũ ona ingĩgakorwo itarĩ kuo,
Lakini tukasema hata kama hatakuwa karibu,
tondũ message nĩ ĩkanginyĩra,
kwa sababu ile ujumbe itamfikia,
ngagerera rĩera-inĩ
tutapitia tu kwa hewa,
Tũranyitanĩire nawe.
Tutaishi tukiwa urafiki na nyinyi.
Na ũndũ wothe mũrĩka
Na jambo lote mtakuwa mnalifanya,
nĩ ndĩmĩka sure.
mkituhusisha tuta make sure tumewasiliana kabisa. Tunawapenda zaidi.
Ici nĩ cianyu
Hiyo vitu ni yenu na hizo ni zenu.
na icio nĩ cianyu. Ngai wa muoyo amũrathime.
Tunaomba tu mbarikiwe na Mungu.
Wendaga o gũka
Tulikuwa tu tunataka kuja kusema asante kwa matendo yenu.
nĩ tondũ nĩmũtũhotaga.
Mmekuwa rafiki na rafiki wa kweli.
Mũtũhoyagĩre kĩrathimo.
Mtuombeage tu. Amen.
Na my brother and my brother Makumi, we are haha tunyitanĩte combine.
Sisi tuko wote pamoja.
Brother ithe wa Nyambura nĩ wanyu, nĩ wa Full Gospel,
Papa Nyakura ni wa Full Gospel huko chini kwa Pastor.
nĩ my brother wa gatatũ kuma harĩ niĩ.
Ni brother watatu kutoka kwake.
My brother Makumi nĩ wa kana kuma harĩ niĩ,
Makomi ndiye wa mwisho.
na nĩwe kahinga nda gaitũ.
Ndiye wa mwisho kwa hiyo nyumba ya Biaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ũguo hena nyũmba ya Thiaka ũguo tũrĩ atatũ
Kuna nyumba ya Biaka wakiwa watatu, lakini kuna mmoja yuko hapa na Wainainas.
na Wainaina's family. Naya macokete nĩ ithe wao.
Na hawa huyu bado ni baba yao.
Maũndũ mothe mao nĩ niĩ ngoragwo ndĩ baba wao.
Mambo yote wakifanya yeye ndio usimama kama baba yao.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ũguo rĩ, twĩkĩte ũndũ ũyũ twĩ combine.
Kwa hivyo tumefanya hii jambo tukiwa pamoja.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Koguo harambee yoka nĩ mũgatwĩta, na tondũ
Kama tutaalikwa tutahudhuria.
ngari nĩ wakĩgũrire rĩ, gĩtirĩ ũragĩkinyia ngari nyingĩ ta icio ciakwa ndauga nacio rĩ. Mwathani agocwo.
Mungu atamfikisha.
Ndĩrona wĩ ũrenda kanene, no na rĩu niĩ na nĩnyendete karĩa kanini. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩndaigua ũkiuga nĩ gũka mũroka. Twamũhoya
Tunawaombea
tondũ nĩ tũmwendete
kwa sababu tunawapenda,
na gĩkĩro kĩrĩa mũrathiĩ nakĩo
na ile kiwango mnaenda nacho,
gũtikanagie mũndũ kũgiria mũkinye harĩa mwenda gũkinya.
kusiwe na mtu yeyote atakataa mfike mahali mnataka.
Na mwathiĩ ũguo tondũ mũrakĩra nginya mĩhaka mũgatũhunjia ngoro cia andũ, Ngai nĩekũmũtwara.
Mungu atawapeleka mbali.
Ndamwĩra ũguo ta askofu.
Amen.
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 Ndarĩ.
Tumenyenyekea zaidi kwa kutukaribisha mahali hapa. Tunamuomba Mungu wa amani awabariki zaidi. Tumenyenyekea zaidi hata kupewa dakika na nyinyi mkatupea wakati wenu. Mungu awabariki. Amen.